Taasisi za fedha wakati mwingine zinasita kutoa mikopo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo PASS ilianzishwa kuwasaidia wakulima wanapokopa na wenyewe wanaweka kama dhamana. Kama hivi unavyokopa unaweka nyumba yako kwa ajili ya kupata mkopo, PASS wanaweka asilimia fulani ya dhamana kwamba benki inaweza ikatoa mkopo kwa shughuli za kilimo. Na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu chini ya ufadhili wa serikali ya Denmark na serikali ya Sweden. Sasa walichofanya PASS sasa hivi wameanzisha utaratibu wa kitehama kwamba unaweza ukakaa mahali popote kwa ajili ya kuomba dhamana ya mkopo ambao unataka kuufanya. Maana yake ni kwamba inaongeza ufanisi. Inakuwa ni rahisi zaidi sasa hivi kuwa mahali popote ulipo kuomba dhamana ya mkopo huu ili uende benki uende ukakope, kwa sababu wakulima wako nchi nzima. Ni vigumu sana taasisi hizi za kifedha zikawa na ofisi kila sehemu, kwa sababu baadaye gharama kubwa itaenda kwenye kuajiri watu kufanya shughuli hizi. Kwa kwenda katika utaratibu wa TEHAMA unasaidia kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia mkulima na wadau wa kilimo bila wao kuingia gharama kubwa sana kupeleka watu karibia kila tarafa au kila wilaya na kadhalika. Kwa leo tumezindua utaratibu, kwa kweli ni mzuri sana, na tunashukuru sana CRDB pamoja na Vision Fund wamekuwa wa kwanza kuingia katika utaratibu huu. Tunaamini kabisa mabenki mengine na taasisi nyingine za kifedha zitaingia ili wakati mtu anapotaka kuchukua mkopo, tuseme kwenye benki ya CRDB, benki ya CRDB ikahitaji dhamana kiasi fulani, PASS yenyewe inaweza kuchukua asilimia kubwa ya ile dhamana, alafu unapata mkopo unaendelea na shughuli za kilimo. Kwa kweli nimefurahi sana. Ni innovation kubwa, na sisi tunachoona changamoto kwenye kilimo wakati mwingine ni kupata ugharamiaji wa shughuli za kilimo. Fedha. Mtu anataka kufanya shughuli za kilimo kwenda kupata mkopo, ukipata riba ile kubwa huwa haisaidii sana. Sasa mtu unapokuwa na mtu anakuwekea dhamana, anapunguza ile dhamana, basi riba inaweza ikapungua, hivyo tutaona fedha nyingi zaidi zinaenda katika shughuli za kilimo. Nimetoa mfano wa jinsi ambavyo kwenye kilimo chetu tunahitaji tuone maisha ya wakulima yanaboreshwa. Na kwa namna hiyo, moja ni kutafuta masoko, na tunafanya hivyo. Tumefungua kituo cha masoko South Sudan kwa mfano. Kwa hiyo kilimo cha mtama watu wanapeleka kule. Lakini kingine, yale mahitaji ambayo tunatumia humu ndani ambayo yanaweza kutokana na juhudi za kilimo, tungependa tuhakikishe kwamba tunawawezesha wakulima kupata faida hiyo. Mojawapo ni breweries, Tanzania Breweries, ambao tumezungumza nao, wanajenga kiwanda kwa ajili ya kununua shairi kutengenezea kimea cha bia. Sasa wanywaji wa bia Tanzania wapo, lakini kila akinywa bia anakuwa anapeleka hela nje ya uchumi wetu. Sasa hilo ni hatua moja kubwa ambayo tumefika. Nimezungumzia mafuta ya kula vile vile. Sasa hivi asilimia 55 ya mahitaji yetu ya mafuta ya kula tunayapata kutoka nje. Tena mengi tunapata kutoka Malaysia na mafuta ya mawese. Lakini wako wakulima wako tayari kulima mazao ambayo yanaweza kutusaidia kupata mafuta ya kula. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye michikichi na kwenye alizeti ili waweze kuvuna na kutumia. Tukienda kwenye ngano, tunaagiza tani 800,000 mpaka milioni 1 za ngano kila mwaka. Lakini tumekaa na wadau wote wa ngano, wote Bakhresa na kadhalika, ambao wanaagiza ngano kutoka nje, wakatukubalia kuweka bei nzuri ya wakulima wa ngano. Walikuwa wanapata kilo shilingi 650, na waliona bei ni ndogo sana. Sasa kilo moja itakuwa shilingi 800 mpaka 1000. Kwa hiyo na tunaona kilimo cha ngano kinachangamka ili wakulima wanapolima waweze kuuza na kupata fedha nzuri. Kwa hiyo soko sio la nje tu, ni pamoja na soko la ndani. Na kwenye hilo tunahitaji vile vile mabenki, taasisi za kifedha waweze kuwa tayari kutoa fedha kwa kuwawezesha wakulima hawa ambao wakipata soko wanaweza wakalima. Nimetoa mfano mmoja pale Singida, kuna block farming kubwa sana pale, imeshindwa kulimwa kwa sababu kulikuwa hakuna fedha za kuvunja lile pori. Lakini ipo kampuni ya Pyxus inatengeneza mafuta ya kula ya alizeti. Ilikuwa tayari kuingia mkataba na wakulima wote wa pale ili wakivuna wanunue alizeti ile watengeneze mafuta, na wanawapa huduma za ugani, wanasaidia kupata viuatilifu. Lakini fedha, mkopo kwa ajili ya kuvunja pori ulikosekana. Kwa hili ni swala kubwa, na tunaamini kwamba tunavyokwenda na PASS na taasisi nyingine za kifedha tutaweza kufungua fursa hizo, kwamba fedha zipatikane kufungua mashamba na kuwekeza kwenye mashamba, kuongeza tija ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata fedha nzuri na sisi tunakuwa na uhakika wa chakula.
PASS kwa miaka 21 sasa imekuwa ikisaidia washiriki kwenye kilimo biashara kupata mikopo kwa kusaidia kwenye dhamana. Pale ambapo mtu dhamana imepelea, basi PASS inaingia kusaidia dhamana ili mtu aweze kupata mkopo katika benki. Kwa sababu sekta hii ya kilimo mabenki mengi walikuwa wanaona kwamba ina changamoto nyingi, kwa hiyo wakawa hawashiriki kwa ukamilifu. Lakini katika mwendelezo huo, katika miaka hiyo 21 ya experience kubwa ya kusaidia Wakulima wengi kama ambavyo tumesema, zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200 ya mikopo PASS imeweza kusupport, na hata sasa tunazungumza zaidi ya asilimia 31 ya mikopo kwenye sekta ya kilimo inakuwa imepewa dhamana na PASS. Basi katika kuangalia dunia inavyokwenda, lakini hasa katika kuhakikisha kwamba upatikanaji huu wa huduma zetu unakwenda moja kwa moja au karibu zaidi kwa mkulima au mshiriki kwenye sekta hii ya kilimo biashara, tukaona tuweze kufungua zaidi ili iweze kupatikana kidijitali. Kwa hiyo hii itamruhusu kwa zile taasisi za fedha ambazo wanatoa mikopo kupitia simu, basi kama mtu anashiriki kwenye kilimo biashara aweze kuomba mkopo wake kupitia simu, na kule benki yake sasa wakishatoa ile approval ya huo mkopo, basi hata ile request ya guarantee inakuja automatically kwetu. Kwa hiyo hiyo ni namna moja, lakini namna nyingine ni kwa kuweza mtu kwamba kwa pale alipo kuweza kuingia kwenye mfumo, kwenye mtandao, na hata wewe mwenyewe kama mteja ukuweza kuingia na kuweka pale, itakuongoza vizuri sana ule mfumo, kuweka details zako pale vizuri, itakuuliza kuna vitu vya kuweka vya kuweza kusupport documents mbalimbali, makaratasi ya kusupport mkopo wako. Kwa hiyo ukiweka zile basi zinakuja kwetu na tunaweza kuangalia moja kwa moja kwa haraka na hata kukujibu haraka kwa bwana, hapa hii tunaona kweli unaweza kukopesheka, tunaweza kukusaidia kwa dhamana, au hapa haitowezekana, lakini kukusaidia pia kwamba ni vitu gani vya kuweza kuboresha, kwa sababu kati ya shughuli ambazo taasisi yetu ya PASS inafanya kama nilivyosema pale ni kusaidia watu katika kuandaa maandiko, business plans za kuweza kupeleka kwenye mabenki ili waweze kupata mikopo.